Na sasa kwenye spoti ni kuwa timu ya raga ya wanaume ya KCB kwa wachezaji 10 kila upande imetwaa ubingwa wa mashindano ya raga ya kuwania taji la Bonde la Ufa. Wanabenki hao waliipiga timu ya raga ya Nakuru alama 24-10 katika fainali iliyoandaliwa katika klabu ya riadha ya Nakuru jijini humo. Felix Solana na mengi katika Mseto wa Spoti.
Timu ya raga ya wanaume ya KCB kwa wachezaji 10 kila upande imetwaa ubingwa wa awamu ya 30 ya mashindano ya Bonde la Ufa yaliyofanyika jijini Nakuru. Wanabenki hao waliwalaza Nakuru RFC alama 24-10 katika fainali iliyochezwa katika klabu ya riadha ya Nakuru. Isaac Njoroge wa KCB alinyakua taji la mchezaji bora wa mashindano hayo. Njoroge alisaidia KCB kunyakua taji hususan baada ya kufunga mara mbili katika fainali. Black Blood ya Chuo Kikuu cha Kenyatta ilimaliza katika nafasi ya tatu baada ya kuipiga Mean Machine ya Chuo Kikuu cha Nairobi alama 17-10 katika mchuano wa kuwania nafasi ya tatu. Mkufunzi wa timu hiyo Andrew Amonde amesema malengo yao kama timu yametimia na sasa macho yote yanaangazia msururu wa raga nchini ambayo yanaanza mwezi ujao.
I think they've done well. Winning is not something that we just come out and do, because they came out, worked very hard as a team, and they backed themselves, and now they are winners. So it's just a matter of building and making it a habit of winning every time they play. So that's how we build the character and everything that is coming through the hard work they're doing.
Kwingineko, ligi ya FKF kwa vijana chipukizi inazidi kupamba moto huku mashindano hayo yakifanyika jijini Nairobi katika shule ya upili ya Jamhuri. Katika kitengo wa miaka 13, Pumwani Sports Academy ilipiga Bleb Youths mabao 7-1. Wakati huo huo, Akakaro Academy ikisajili sare ya moja dhidi ya Legacy Football Academy, huku Soccer Talent ikikwaruza Silver Eagles mabao 6-1. Aidha, katika kitengo cha wachezaji chini ya umri wa miaka 15 na 17, mechi zilisakata baina ya timu kutoka sehemu tofauti ya mkoa wa Nairobi, huku Kesa ikikwaruza Baba Dogo mabao mawili kavu, nayo Volcano ikiichara Pride magoli 3-1. Katika mchuano mwingine, Sakata Soccer Stars ilivuna ushindi mwembamba wa 1-0 dhidi ya Blue Bombers. Kadhalika, waandalizi wa mashindano hayo wanasema nia yao ni kukuza na kutambua vipaji katika umri mdogo.
Ni tuliweza ku teams ambazo tumeona kwa kiwango cha chini, hiyo ni kutoka umri wa miaka 9 hadi miaka 17. Na hapo tukaweza kusema kwamba ili tuweze tujipange, tuweze kuwa na league ambayo watu watacheza, na hii ni katika kiwango cha under 13, under 15 na under 17. Kwa hizi viwango vitatu tumesema kwamba our top, zile timu ambazo, zile academies ambazo ziko juu kabisa tuweze kuwatengenezea league, alafu tuko pia na grassroots leagues ambazo zinaendelea. Hizi ni teams ambazo pengine haziwezi timu yale malengo ambayo tuko nayo katika elite wanacheza pia katika Nairobi branch. So ile ambacho tunafanya ni kwamba itakuwa top league, alafu tutaweza kudemote na kupromote.
Felix Solana, TV Michezo.